Tuko Mtwara hivi sasa, lakini hii ni safari yetu ya kuelekea Lindi Ruangwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Namungo FC. Maandalizi yetu yamekuwa mazuri na maandalizi yamekuwa ya muda mrefu, kwa sababu tangu tumecheza mchezo wetu wa mwisho na Tanzania Prison tulitegemea weekend hii tucheze mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji, lakini wenzetu wakapata majanga ya ajali na hivyo mchezo ule ukashindwa kufanyika. Na kwa mantiki hiyo tukautumia muda huo kwa maana ya kutoka tarehe 15 mpaka hii leo kufanya maandalizi makubwa zaidi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Namungo. Tunautazama mchezo dhidi ya Namungo, moja kati ya michezo migumu sana kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Namungo, hasa kwa siku za hivi karibuni baada ya Mwalimu Juma Mgunda kwenda kwenye timu hile na kuipa uhai na kuifanya kuwa timu bora na timu ngumu na timu tishio. Ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza, lakini kama haitoshi, kwa misimu miwili mfululizo tumekuwa tukipata matokeo mabaya pale Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo. Msimu wa mwaka juzi tulipata matokeo mabaya ya sare, msimu wa mwaka jana tukapata matokeo mabaya vile vile ya sare, na matokeo yote yalikuwa na athari mbaya kwetu. Mwaka juzi tukapoteza mbio za ubingwa, lakini mwaka jana tukakosa mpaka nafasi ya pili kwa kupitia Namungo FC. Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo tukiwa na umakini wa hali ya juu mno, kwa sababu kosa kidogo linatupoteza katika lengo letu. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa imara, tunakwenda tukiwa makini, twende tukapate matokeo mazuri dhidi ya Namungo. Kwanza kuvunja uteja wa misimu miwili kushindwa kupata matokeo mazuri pale Namungo, lakini la pili ni kupata matokeo mazuri ili kuweka hai malengo ambayo tumejiwekea ya kufanya vizuri msimu huu, kwa maana ya kuchukua ubingwa insha Allah. Mbio za ubingwa bado mbichi, kwa sababu ukiangalia gap la pointi ni alama moja pekee. Alama moja ni gap dogo sana ambalo ukifanya kosa kidogo tu umepitwa. Kwa mfano tumekuwa vinara wa ligi kwa muda mrefu, lakini sare moja ambayo tulipata kule Babati dhidi ya Fountain Gate ikatushusha chini, na aliyekaa juu vile vile naye akawa anaongoza kwa pointi moja. Sare aliyoipata dhidi ya JKT nayo ikamshusha chini. Kwa hiyo gap la pointi moja linafanya mbio za ubingwa kuwa hai zaidi na ushindani unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini sisi Simba Sports tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya kuchukua ubingwa msimu huu. Tuchukue ubingwa kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu ambao wameukosa kwa muda mrefu. Kwa sasa tunaondoka moja kwa moja kwenda Ruangwa, kwa sababu Ruangwa hivi sasa mazingira ni mazuri, iko hoteli nzuri ya kufikia, lakini kama haitoshi viwanja vya mazoezi upo wa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kulala Mtwara, moja kwa moja tunaelekea Ruangwa hivi sasa kwa ajili ya kwenda kuanza maandalizi tukiwa sehemu ya kazi.
Haya, Simba oye! Simba oye! Mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu
kwa kuweza kuwafikisha Mtwara salama. Lakini la pili, nipende kuwapongeza sana wana Simba. Simba Sports Club mmeweza kuwa timu ya kwanza hapa Tanzania kuweza kuzindua safari yetu ya kwanza hapa Mtwara. Na mimi niseme hii ni dalili njema kabisa, hasa katika mbio ambazo mnakimbia nazo. Naamini kabisa kwamba nyinyi mmekuwa kwanza, mmeingia katika historia ya ndege hii kuweza kufanya safari ya kwanza hapa Mtwara, na nyinyi kuwa timu ya kwanza kuweza kuambatana na ndege hii hapa Mtwara. Karibuni sana Mtwara, najua mnaondoka mnaenda Lindi. Niwatakie safari njema huko mnakokwenda, na niwatakie kila laheri katika mchezo ambao uko mbele yenu. Karibuni sana Mtwara, Mtwara kuchele, na niwatakie kila laheri katika safari yenu ya mbio ambazo mnakimbia sana. Nimefurahi sana kuona ndugu yangu Ahmed Ally, karibu sana Mtwara, najua hapa ni nyumbani. Kwa hiyo karibu sana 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 sana, na umekuja nyumbani, naamini unajua njia za nyumbani, au sio? Karibu sana.